Shirika la umeme la Ethiopia EEP lilitangaza kuwa jumla ya mali yake imefika birr bilioni 709. Mitambo ya kuzalisha umeme iliyojengwa kwa kiasi kikubwa cha uwekezaji ushiriki jumla ya asilimia 28. Afisa mtendaji wa sekta ya fedha na EEP Demere Asefa alisema kuwa birr bilioni 586 kati ya birr bilioni 709 ni mtaji unaolipwa. Demere alisema EEP imeweza kupunguza deni lake hadi asilimia 20 kutoka asilimia 55 ya awali kufuatia shughuli za mageuzi ya kiuchumi zinazotekelezwa kwa pamoja na serikali. Vituo vya usambazaji wa umeme, njia ya kupitisha umeme zenye nguvu ya juu na pia sehemu ya kubadilishia umeme ushiriki asilimia 25.5, Demere alisema, akiongeza, vyote hivyo vina thamani ya birr bilioni 150.5. Magari, majengo pamoja na mali nyingine zisizohamishika na zinazohamishika zinashiriki asilimia 46.5 iliyobaki ya mali yote, alisema. Demere alikumbuka kuwa EEP ilianzishwa upya kwa jumla ya mtaji wa kulipwa kwa birr bilioni 34.768 miaka 10 nyuma, na alisisitiza haja ya marekebisho ya tangazo husika kwani kiasi hicho kimeonyesha ukuaji mkubwa. EEP inamiliki zaidi ya mitambo 19 ya kuzalisha umeme, nyaya za kusambaza umeme zenye urefu wa kilomita 20,000, zaidi ya vituo 144 vya usambazaji umeme, idadi ya majengo na zaidi ya magari 900 kulingana na taarifa zilizopatikana kutoka kwa EEP.